Hainipendezi mimi kwa niaba ya wazee wenzangu. Kuna mambo mengi sasa mpaka rais aseme, aseme, aseme. Na ndio kumekuwa sasa na utamaduni kwa kila dakika mbili kiongozi yote akisimama kama Mama Samia alivyosema, kama yani ubunifu wa akili yako amekupa madaraka. Hata usipomtaja sasa atakuona, atakusikia. Sema kile ambacho kimekupeleka mbele ya wananchi, zungumza nao, elewa matatizo yao. Sasa kila mara kuomba ridhaa ya hiki na hiki mpaka rais aseme. Hili ni tatizo moja kubwa tulionalo na linaleta hata kitu ambacho watanisamehe Watanzania wenzangu, unafiki, unafiki unaokaribia kujikomba komba. Na kujikomba komba kwa aina hii ndio unaona sasa wengine kila wakati mama mama mama. Hapana, huyu ni rais, huyu ni amiri jeshi mkuu. Kwa nini wengine waliotangulia hawakuitwa Baba Kikwete, Baba Mwinyi? Ni hii tabu hii inatupeleka wapi? Haya, hata kule bungeni tunachezea hata rasilimali muda. Spika amesha soma dua, wanamuomba Mungu, alafu tena naye pewa nafasi kuzungumza. Namshukuru Mungu kwa hili na lile na lile. Dua imeshasoma. Tuwe na nidhamu ya kuzungumza na Watanzania.